Yes, bana, mambo vipi mwanamichezo? Rangu jina ni George Masubo. Karibu tupite kwenye update za kimichezo. Simba Sports Club michezo minne mfululizo anapoteza michezo mitatu mfululizo, anakuja kuambulia mchezo mmoja, lakini Almanusra pia mchezo wa nne atandikwa na Esperance de Tunis akiwa nyumbani kwa bao 3-2. Bahati isivyo njema kwa Esperance, wakakosa mkwaju wa penati dakika za jioni kabisa, na hii imetamatisha rasmi safari ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika michuano hii. Itosha kusema safari yao imeishia hapo. Simba yupo mkiani na matumaini yapo mkiani pia. Yes, kama na kwamba hakuna namna Simba anaweza kuchomoa tena. Msimamo wa kundi uko vipi? Simba Sports Club amefeli wapi? Dakika 45 za kwanza anaongoza goli 2, anakuja dakika 45 za pili Esperance wanasawazisha. Ni kweli hii inathibitisha kauli ya kwamba Simba ni mbovu msimu huu? Ni kauli hii inathibitisha kwamba Simba ni mbovu zaidi ya Esperance ambao pia inaonekana kiwanjani sio wazuri sana kiasi hicho. Lakini mimi langu nia ni kwamba nikujuze msimamo ulivyo hadi hivi sasa wa Group D ambapo Simba Sports Club anaburuza mkia. Katika nafasi ya kwanza yupo Stade Malien, amecheza michezo minne, ameshinda michezo miwili, ametoa sare mbili, hajapoteza mchezo wowote, ana goli 4 ambazo amefunga, yeye amefungwa goli moja. Ni nani huyo? Stade Malien kutoka nchini Mali ambao ndio kinara katika kundi na wanazo alama 8. Nafasi ya pili yupo Esperance de Tunis, baada ya sare ya leo, michezo minne amepoteza, ameshinda mchezo mmoja, ametoa draw 3 na hajapoteza mchezo wowote, amefunga magoli 4 na yeye ameruhusu magoli 3. Jumla ni alama 6 kwenye msimamo. Nafasi ya tatu yupo Petro de Luanda ya Angola ambayo pia ina alama 5 kwenye msimamo. Imecheza michezo minne, imeshinda mchezo mmoja, sare michezo miwili, imepoteza mchezo mmoja, wamefunga magoli 2, wameruhusu magoli 3 na wanadaiwa goli moja wakiwa wana negative ya goli moja, na sasa wao wana alama 5. Anaiburuza mkia ni Simba Sports Club, mnyama mkali wa mwituni, lakini kwa sasa unaweza ukamuita paka wa nyumbani, kwa maana Simba sio Simba ile tunayoifahamu. Unajiuliza, Chama Clatous Libasse Gueye wafunge magoli gani? Wafunge magoli mangapi ili mnyama apate ushindi? Simba amecheza michezo minne, hajashinda mchezo wowote kwa mara ya kwanza, ametoa sare moja, amepoteza michezo mitatu, ameruhusu magoli 6, amefunga magoli 3, anadaiwa goli 3, ana alama 1 mkiani kwenye kundi, anashika nafasi ya mwisho kwenye kundi D la ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii inatoa ishara katika michezo iliyobaki Simba atakwenda kucheza dhidi ya Petro de Luanda nchini Angola, ambao watakuwa wanahitaji alama 3 ili kuwasogelea Esperance, na mchezo unaofuata Stade Malien dhidi ya Esperance de Tunis watakuwa na kibarua kigumu, lakini the same Simba atakuja kumaliza nyumbani na Stade Malien ambao pia watakuwa wana kibarua cha kutaka kuqualify. Ina maana kuna hatihati kabisa msimu huu, mnyama kamaliza mashindano bila kushinda mchezo wowote au akawa amepoteza michezo mitano, ametoa sare moja. Kwa maana sioni uhakika wa Simba kufanya vizuri kwenye game zinazofuata, kwa sababu ni ngumu zaidi hata huu mchezo dhidi ya Esperance de Tunis, kwa sababu sidhani kama Petro de Luanda ana alama 5, mchezo unaofuata ni dhidi ya Simba, atakubali kuacha alama mbele ya Simba hii. Lakini the same pia Stade Malien wakiwa nyumbani watacheza dhidi ya Esperance, wakibahatika kumfunga Esperance watakuwa wamejihakikishia nafasi ya kuqualify, kwa maana watakuwa wamefika alama 11. Na je, wakitoa sare mechi dhidi ya Simba kwao itakuwa ni fainali, ni vita ya ni uwe ama ni kuue, kwa sababu Esperance watahitaji alama 3, Stade Malien watahitaji alama 3 ili waweze kuqualify pia. Na baada ya hapo itategemea matokeo ya Simba dhidi ya Petro de Luanda yatakuwa yametokea vipi. Turudi, Simba ametoa sare dhidi ya Esperance uwanja wa nyumbani. Simba alianza kwa kuongoza goli 2. Tatizo la Simba limekuja wapi? Poor defending, poor forward. Wachezaji mimi si walaumu washambuliaji siku ya leo, wamefanya kazi yao nzuri, wameweza kushinda goli 2 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba wameshindwa kujilinda, wameconcede pasi, back pass mbovu ambayo imenaswa, watu wakarejesha bao. Wameendelea kuwa press zaidi Simba, mwisho wa siku wakawa wameconcede, ikawa kwao ni rahisi kuendelea kwa press na kwa press kwa press. Mwisho wa siku Simba alikuwa anafunga goli 3 nyumbani. Almanusra Simba wamenusurika. Tuambie, hii Simba unaiona ikienda kutoboa hatua hii kwa mechi mbili zilizosalia, akusanya alama 7? Hata akifikisha alama 7 bado atakuwa na kibarua kizito Nafasi ya kufuzu Simba hata ya best loser msimu huu bye bye. Lakini kwa mpira lolote linawezekana, tusiwakatie watu tamaa mpaka pale mechi zote zitakapotamatika za group stage ya ligi ya mabingwa kwa msimu 2025 2026.